Waswahili, natumia fursa hii kuwasalimia kwa jina la Muumba. Huyu ni Vicent, kama kawaida niko hapa kuzungumzia masuala ya uendelezaji na ukuzaji wa Kiswahili nchini Uganda. Lakini kabla niendeleze swala ambalo hasa limenileta hapa, ningependa kutoa taarifa fulani. Kwanza nimepata habari, ingawa sijataka kuwaua moyo nitumie neno hilo, lakini kuna kundi fulani la watu ambalo linaendeleza falsafa au linaendeleza propaganda kwamba licha ya Kiswahili kufanyika kikawa somo la lazima kwenye kiwango cha elimu cha sekondari, baadhi ya shule hazijaanzisha ufundishaji wa Kiswahili kwa sababu hakuna walimu. Na ukweli uliopo ni kwamba hizo ni falsafa za uongo, hizo ni taarifa za uongo ambazo walimu tunafaa kupiganisha actually. Kwa mfano, hao viongozi wa Kiswahili najua kokote waliko watapata taarifa hii kwamba kuna huo mpango wa kukipiga Kiswahili vita. Hapo nimemaliza. Jambo jingine, jambo la uendelezaji wa Kiswahili kupitia hasa katika hizi enzi tulizomo. Kwanza watu wanajiuliza, isipokuwa Kiswahili kutumika darasani, mtu achambue baraka za mama, achambue kufa kuzikana, achambue nini, Kiswahili kimetumika kwa nia gani, kwa namna gani? Sasa nilikuwa napendekeza Waswahili wenzangu kwamba kokote uliko tunaweza tukapanga mradi. Kwa mfano, tunaweza tukatumia Kiswahili kuzungumzia siasa, tunaweza tukatumia Kiswahili kuzungumzia masuala ambayo yanaendelezwa sasa hivi, masuala kama vile ya COVID-19, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao sote tunajua kwamba ni ugonjwa hatari. Tunaweza tukaujadili kutumia Zoom conferencing, kutumia njia yoyote ile, kutumia online videos. Alafu watu wanauliza namna ya kukuza Kiswahili. Hatuwezi, hata mtu yeyote anaweza kukuza Kiswahili kwa njia yake. Kwa mfano, huu wimbo ambao nimemwandikia huyu mtoto mdogo Fresh Kid ni wimbo ambao hata sikudhania kwamba utapatikana hivyo. Lakini kila mtu anapofanya kitu fulani, watu watajua Kiswahili kwamba kinahitajika. So kwa hivyo mimi wito wangu wa kwanza ni ule mpango wa kupiganisha Kiswahili. Watu wanapanga kwamba wakati wanafanya review ya curriculum watangaze kwamba Kiswahili kimeshindwa kupata walimu, kwa sababu sasa hivi kuna shule ambazo hazijaanza kufundisha Kiswahili hasa katika eneo fulani la taifa. Pia naangalia ukuzaji wa Kiswahili. Sisi tumefanyaje? Viongozi wetu wa Kiswahili wamefanyaje kuona kwamba Kiswahili kimetoka darasani na kuendelea kuenea hadi kokote ambapo watu wengine ambao si Waswahili, si walimu wa Kiswahili wanaweza wakakitambua. Natumai tutaelewana kwa hili. Napendekeza kwamba tutoe Kiswahili darasani tukipeleke mahali kwingine, tukipeleke katika eneo ya biashara, tukipeleke eneo la siasa. Siasa ni eneo kubwa sana, hasa wakati tunataka kukuza na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Wakati huu wa COVID-19, napendekeza kukiwa na uwezekano tupate mchango, tupate kuwasilisha makala, tupate kufanya mambo fulani hapa Uganda. Achana na mambo ya taifa zingine, lakini hapa Uganda tumefanya nini huu wakati wa COVID-19? Shukrani sana.